Wa shida na wakati wa furaha yangu, kwa mkono wako ukaniongoza, na sasa ninaomba tena, nitembelee, Yesu tena, nitembelee Mwokozi wangu, nitembelee, Yesu tena, nitembelee Yesu Mwokozi wangu.
Na waombea na wale waliokata tamaa, ili nao wajue ya kuwa upo kati yao. Waguse Bwana Mwokozi wangu, wajue
kuwa wewe upo tena,
Mwokozi wangu,
watembelee.
Waguse Bwana Mwokozi wangu, wajue
kuwa wewe upo tena,
Mwokozi wangu,
watembelee.
Waguse Bwana Mwokozi wangu, wajue
kuwa wewe upo tena,
Mwokozi wangu,
watembelee. Bwana wangu, kuwa wewe upo tena, Mwokozi watembelee.
Mwokozi wajue Mwokozi
Ulikuwa na mimi wakati wa shida na wakati wa furaha yangu, kwa mkono wako ukaniongoza, na sasa ninaomba tena, nitembelee, nitembelee tena, nitembelee Yesu Mwokozi wangu, nitembelee, nitembelee tena, nitembelee Yesu Mwokozi wangu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jamani, unaona wanakwaya hapa ni wanakwaya wa Vicenti wa Paulo kutoka Vikindu. Vikindu jamani, kutoka Vikindu. Ukipita Mbagala kule unanyosha kidogo kabla hujafika Mkuranga hapo katikati hapo. Basi wamekuja leo kusali katika shrine ya Padre Pio. Unapowaona hapa hivi, yani ni kama vitakatifu vya Mungu, vimalaika fulani hivi vimetoroka mbinguni chap kuja kukaa na sisi, baadaye vitarudi. Yaani wameng'aa, wamepata rehema kamili, wamesali, wamepata mafundisho, misa, tena wamehudhuria karibu misa mbili nadhani. Yaani Mungu awabariki sana. Hongereni sana na karibuni sana katika shrine ya Padre Pio. Kila la heri. Wasalimie sana, msalimie baba paroko na wengine wote huko. Asante.